Pride.
Samia. Mikopo ya Mama Samia tuliipokea, lakini changamoto tunayopambana nayo, mikopo inatangazwa, lakini katika shindano yetu sijawahi kukuta watu wameipata mikopo kwa wakati. Changamoto tunazokutana nazo ni vile vigezo ambavyo vinawalenga wale watu wanaostahili kupata ile mikopo. Unakuta vigezo ni kwa kutengeneza vikundi, lakini mwisho wa siku unakuta vile ile mikopo inawalenga wamama, wale watu wa hali ya chini, kwa sababu ni mikopo ambayo inawalenga watu maalum, wanawake, vijana na walemavu. Lakini hawa wanawake ni wale wanawake ambao ni wa hali ya chini, wajasiriamali wadogo wadogo. Mwisho wa siku mikopo inawakuta wale wale wahusika ambao wana uwezo wa kwenda kukopa benki, kwa sababu vikundi tunatengeneza, lakini vile vigezo hatuna. Tunatangaziwa mikopo ya Mama Samia ipo ambayo uwezo wake wa kukopa riba ndogo, lakini vigezo hatuna. Haina riba kabisa, kwamba ile ingemkwamua hata yule mama ambaye analima michicha, lakini unakuta vile vigezo hatuna. Tunatengeneza vikundi, mwisho wa siku tunaenda kuomba wale wale watu ambao wana uwezo, wana miradi, kwa sababu tunaambiwa mtu mwenye vigezo anatakiwa kukopa ni yule mwenye mradi, lakini mimi sina mradi, nitaenda kwa yule mtu mwenye miradi, au analima parachichi, anafuga kuku, analima viazi. Kwa hiyo wale watu bado tunaendelea kuwainua. Utakopa, utatengeneza katiba kwa kutumia gharama sawa sawa, lakini mwisho wa siku mkopo unatoka unawanufaisha wale wale watu ambao wanacho. Mimi nimeenda kwake, atanibeba kwa sababu yeye ana mradi. Pesa zinatoka zinawanufaisha bado wale watu ambao wanajiweza. Hela haziwakuti wanufaika wale ambao ni walengwa wa Mama Samia. Mwisho wa siku kina mama wametelekeza familia, wanaacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kukopa hela za kwenye vibenki. Mwisho wa siku tunafedheheka kwa sababu mama anaona bora akavue akatumie mwili wake apate marejesho kwenye hizi benki zetu. Mwisho wa siku tumepata majina ya manyonya damu, watoto wametelekeza familia, baadaye tutakuja kukosa watoto na taifa la kesho na viongozi bora, kwa sababu tumepata watoto wengi ambao ni wazururaji mitaani. Hii ni changamoto ambayo inatupelekea hata kwenye chama kuonekana ni matapeli. Mnatangaza mikopo, mwisho wa siku wanachama wale ambao ni hali ya chini wanapiga kura, haiwakuti, inawanufaisha wale wale watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo hii ni changamoto sana katika shina letu. Hiyo ndio changamoto.
Ndugu zangu, mmezungumzia mikopo ya 10%. Labda nisemee kidogo kwenye hilo. Ni kweli kwamba mikopo hii ilikuwa inatolewa, lakini maeneo mengi ilikuwa haiwagusi kwa kiwango kikubwa wale ambao tunadhamiria au tungefikiri kwamba mikopo hii ielekezwe kwao. Sasa Mheshimiwa Rais na serikali ilifanya uamuzi wa kusitisha kutoa hii mikopo ili utengenezwe utaratibu mzuri. Narudia tena, utaratibu mzuri wa kuhakikisha fedha hizi zinafikia watu wengi wenye uhitaji na fedha hizi. Hii tunaita sio mkopo. Mtu anayekopesha anachukua riba, si ndio? Hii unapewa pesa, unarudisha pesa kama ilivyo. Kwa hiyo sijui tuite mkopo bure, si ndio? Mkopo bure ambao serikali malengo yake ni kuwezesha wajasiriamali wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kujikwamua na umaskini kupitia mtaji wanaopata kupitia mikopo hii. Utaratibu unawekwa, niwahakikishie, sisi tunafuatilia kwa karibu sana, ili utaratibu unaowekwa uende ukalete tafsiri ya kutatua changamoto za wananchi wa kawaida, na hilo halitafika mwezi wa 7 wa 8 bila kuwa na utaratibu huo. Tunawahakikishia, tupe muda. Sisi kazi yetu ni hiyo, kuhakikisha tunafanya kwa ajili ya tija pana ya wananchi, na kwa kweli hilo tumeliwekea nguvu kubwa kuhakikisha tunaona na tunapata matokeo. Kwa hiyo la mikopo muwe na amani kwamba lazima litaleta tofauti ya nyuma na sasa. Lakini wito wangu, ukikopa rudisha. Usiporudisha unasababisha wengine kwenda kwenye ile mikopo aliyosema mama yetu hapo, mikopo inayoumiza, mikopo inayojeruhi, mikopo inayoleta madhira kwa familia.
Ninajua hiyo mikopo imesababisha na ndoa nyingine kuvunjika. Sasa hiyo sio mikopo mizuri, na ninyi msiingie makubaliano na mikataba ya mikopo ambayo inaenda kuleta madhara kwa familia, kwenu wenyewe, kuwa mzigo. Leo ukiwa na shida, usichukue shida ukatoa akili ya kufikiri namna nzuri ya kuingia kwenye jambo. Ingieni kwenye jambo mkiwa mnajua mnaingia kwa mzigo wa namna gani.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.